Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu wote katika jina la Yesu. Naomba nichukue nafasi hii kwa niaba ya askofu wetu mkuu wa kanisa la Tanzania Assemblies of God, Mchungaji Dr. Barnabas Mtokambali, kutoa pole sana kwa familia ya marehemu mchungaji na ndugu yetu Dr. Peter Mitimingi. Jana askofu mkuu alinipigia akaniambia kwamba naomba uende uniwakilishe kule na kuwapa pole. Kwa hiyo naomba pokeeni pole nyingi kutoka kwa askofu wetu mkuu Dr. Barnabas Mtokambali. Niseme kwamba mchungaji Peter Mitimingi marehemu ni mchungaji ambaye amekulia na kulelewa ndani ya kanisa letu la Tanzania Assemblies of God. Ameanza vuguvugu lake la utumishi mwanzoni mwa miaka ya 90 alipokuwa tu tayari ameingia sekondari. Mimi binafsi tulipata nafasi ya kufanya naye kazi wakati huo, tukifanya na huduma yetu ya wanafunzi inayojulikana kama CASFETA.
Historia ya huduma ya mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi ilianza miaka 26 iliyopita akiwa bado mwanafunzi. Alianza huduma yake mwaka 1992 akifundisha wanafunzi wenzake mashuleni na watu wengine nje ya shule. Akiwa chini ya huduma ya CASFETA na Tayomi, alizunguka katika wilaya 90 za Tanzania bara akihubiri na kuanzisha huduma ya Injili mashuleni iliyojulikana kama CASFETA.
Tulikuwa chini ya mchungaji marehemu Joseph Justin, lakini kwa pamoja tukilelewa na mzee wetu Titus Mkama. Na kama alivyokwisha kusema Apostle Maboya mwanzoni, ni kweli kwamba sifa moja kubwa ambayo alikuwa nayo ndugu yetu Peter Mitimingi, alikuwa yuko very aggressive, very focused na very determined.
Ya mtumishi wa Mungu huyu Mitimingi. Yeye alikuwa ni very aggressive, alikuwa ni mwalimu ambaye anayekwenda na mafunuo ya hali ya juu. Ni mtu ambaye hakukubali kukaa kwenye box, ni mtu ambaye alikuwa na revelation na alikuwa na mafunuo mengine yaliweza kuitikisa dunia, na sio dunia tu ya watakatifu, mpaka wa mataifa waliweza kumheshimu kutokana na mafundisho yake. Kwanza alikuwa ni jasiri, alafu na mtu mwenye vision na revelation, na vision yake ilikuwa ni unique, ni unique. Aliweza kusaidia vijana wengi, ameweza kuimarisha ndoa nyingi.
Akikusudia kufanya kitu atakifanya kwa nguvu zote hadi kitafanikiwa. Na ndiyo maana tuliona hata matunda ya mambo mengi ambayo aliyafanya. Hakuna aliloweka mkono wake kufanya akidhamiria kufanya ambalo halikufanikiwa. Na baada ya kwamba amelelewa kwa miaka mingi ndani ya kanisa letu la Tanzania Assemblies of God, ilipofika wakati sasa alipoona kwamba Mungu anamuita katika namna nyingine, hakukimbia, lakini alifika akamuona askofu wetu mkuu kwa niaba ya kamati kuu ya utendaji, akamwambia, baba, ninajisikia sasa, baba, ninajisikia kwamba Mungu ananiita katika mwelekeo mwingine. Wakawa na mjadala pale na askofu wetu mkuu, na baadaye sisi kwa kutambua ule utofauti au tungesema kwamba specific calling aliyopewa na Mungu, tukamruhusu, na kwa unyenyekevu mkubwa akapiga magoti askofu mkuu akambariki, akamwambia nakubariki, nenda kafanye kazi. Na akamwambia, ukijisikia baadaye kwamba bado unataka kuja kwenye mbawa hizi, bado sisi tuko tayari, wewe ni mtoto wetu. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu tunapoona kwamba Mungu amemtumia ndugu yetu Peter Mitimingi kufanya mambo mengi kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Na mimi nikutie moyo mama kwamba baba amefanya kazi kubwa na kazi hii si bure. Na nashukuru Mungu ambaye ameendelea kukutia nguvu, na utiwe nguvu na Bwana. Watoto watiwe nguvu na Bwana.
Kanisa hili halikuwa mali ya Mitimingi, ni kanisa la Kristo. Na kama ni kanisa la Kristo litaendelea kusimama, litaendelea mbele, kwa sababu yeye alisema nitalijenga kanisa langu na milango ya kuzimu kamwe haitalishinda. Kwa hiyo Mungu awabariki sana. Lakini kwa upande mwingine, kama alivyosema, yeye alikuwa ni jirani yangu, tulikuwa tunaitana jirani. Mimi nachunga kanisa hapa karibu na Mataa ya Afrikana, tulikuwa tunaitana jirani. Kwa hiyo Mungu awatie nguvu na Mungu aendelee kuwa pamoja na ninyi, na tunaamini kwamba Mungu atawavusha katika hili, katika jina la Yesu Kristo wote tuseme amen.